Huyu mchizi anaitwa Chinedu. Ni mida ya asubuhi alikuwa anaongea na mpenzi wake kwa simu, wanapongezana kwa performance na nini. Mwisho bidada akaomba hela kwa ajili ya mahitaji yake, vitu vyake binafsi. Chinedu akamwambia so muda anamwekea kwenye simu yake, ila mchizi alipoikata ile simu akawa anajisemea mwenyewe, kwa hiyo nahisi nitakutumia kweli hiyo hela my friend, nishapata ladha ya kitu nilichokuwa nakitaka, kwa hiyo namba yako naitia tofali. Akablock namba ya yule dada pale pale, hakutaka kabisa mazoea naye. Akatoka pale akaja mpaka maeneo ya huku, alafu yuko na mwanamke mwingine, huyo anaitwa Ani, pia ni mpenzi wake na Chinedu, na inaonekana wamedumu kwenye mahusiano yao kwa muda sana, mpaka bidada anakuja nyumbani kwake, anafanya kazi ndogo ndogo ambazo kiuhalisia mke ndo huwa anafanya. Ila kwa kifupi Chinedu ni playboy, yani bado hajatulia kabisa, yani mambo ya mademu wengi hajaacha kabisa, na inaonekana pia ndo lifestyle lake, yani hawezi kukaa na mwanamke mmoja akatulia naye. Wakiwa wanaongea kimahaba pale na nini, mara simu ya Chinedu ikaita, na aliyepiga ni bi mkubwa. Tena sio kupiga tu, yupo nje mlangoni anamsubiri aje kumfungulia hapo. Jamaa akajua ehe, kushakuwa kubaya huku. Akamwambia Ani, mama yangu yupo mlangoni anataka kuingia nyumbani hapa. Ani akajibu hakuna tatizo, kama ni mamako mzazi nenda mruhusu aingie. Jamaa akamwambia kuna tatizo, inabidi uondoke, sitaki aje tukute hapa. Ani akashangaa, ina maana kumbe jamaa hajawahi kumwambia mamake kuwa naye mpenzi, yani kuwa naye mwanamke ambaye wanataka kuoana kabisa. Chinedu akadai sicho unachowaza wewe, nataka nikutambulishe kwake rasmi na sio aje tu na kukute nyumbani hapa. Ani akaelewa, ila kishingo upande sana yani, na ni kama alisikitika mchizi anawezaje kumfanyia kama hivyo kweli, lakini kwa kuwa anamwamini mpenzi wake akaona sio mbaya. Mimi sijui alipitia mlango upi, ila ndo tayari kashatoka nyumbani kwa mchizi na akafika mpaka kwake nyumbani. Sasa yeye anaishi na huyu rafiki yake ambaye pia ndo kama ndugu yake, anaitwa Nina. Nina pia akashangaa kumuona Ani mida kama hii. Nina akamuuliza imekuwaje umerudi tena, nakumbuka uliaga utorudi. Akasema ndiyo, alafu akaanza kumsimulia kila kitu pale, mpaka sababu ya kuondoka kwa mchizi ghafla ni kwamba mamake mzazi ndo kaja, na mchizi eti anaogopa labda wakikutwa na mamake, mamake atawachukulia vibaya, kwa nini hajamtambulisha. Nina pia akashangaa sana yani. Kwa hiyo Chinedu kakuondoa nyumbani kwake kisa mamake mzazi kaja. Hii unajua bado haingii akilini kabisa. Yani kama angekuwa na malengo na wewe basi angekutambulisha hapo hapo kwa bi mkubwa na sio kukutimua tu nyumbani. Na anawezaje kukuzuia kumuona mamake mzazi? Ani akajibu hakuna chochote kibaya kinachoendelea, ni vile tu jamaa anataka kumtambulisha rasmi kwanza, ndio mambo mengine yaendelee. Upande wa pili huku jamaa akamkaribisha bi mkubwa mpaka ndani kweli, na mama naye akaingia kwa kijana wake ana raha huyo. Na kitu kikubwa kilichomleta bi mkubwa hapa kwenye hii nyumba ni kijana wake anatakiwa aoe sasa. Kijijini kwao wanatukanwa sana kila siku, mara jamaa ana nguvu za kiume sijui na nini. Inawezekanaje mpaka sasa hivi hajawahi kutambulisha mwanamke hata mmoja kwao? Na mama naye akawa anamuuliza eti Chinedu, isije ikawa ni kweli wanakijiji wanaosema ni kweli hizo nguvu zipo? Akamwambia mama, swali gani sasa unaniuliza hilo? Mama akamwambia kama ungekuwa kweli unazo, saizi ulitakiwa umeshatambulisha mwanamke kwangu, na tayari nishapata na kamjukuu kunisumbua na nini. Chinedu yeye anasema sasa hivi hayupo tayari kabisa, yani akishafanya maamuzi sahihi basi ataoa tu, ila umri unazidi kwenda. Na hapo bi mkubwa anaendelea kumsikitikia tu kijana wake, mpaka lini eti ataendelea kusubiri kuwa tayari? Tena akamwambia kama usipotafuta mke wa kuoa peke yako, basi nitahakikisha mimi nakutafutia mke. Sasa uendelea kukaa kimya, usimtambulishe mwanamke kwangu, uone kama sijakutafutia mwanamke wa kumuoa. Huyu jamaa sio kwamba bi mkubwa ndo ana tatizo, ila yeye ndo ana tatizo. Hajawa tayari kabisa kuoa, ndio maana hakutaka pia kumtambulisha Ani kwa bi mkubwa, akamtimua arudi nyumbani kwake tu. Lakini ngoja niwaambie kitu, unachokiona cha nini wenzako wanajiuliza lini watakipata. Ungana nami kutoka mwanzo hadi mwisho mwa huu mzigo unaitwa We Found Love, utanielewa ninachomaanisha. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Mchizi baada ya kusikia mengi kutoka kwa mamake mzazi, bado kabisa ya kumwingia akilini mwake, akaja kukutana na huyu rafiki yake mmoja anaitwa Kola. Ni marafiki na wanafanana mpaka tabia yani, ila Kola mwenzake tayari kashaoa, lakini mambo mengi yale mambo ya kutaka kila sketi hajaacha kabisa yani, licha ya kuwa tayari ameshaoa. Chinedu akamsimulia jinsi mamake mzazi alivyompigia kelele kuhusu swala la kuoa, yani ishakuwa kama wimbo wa taifa nyumbani. Mchizi anasema yeye kwa sasa hivi yupo tayari kabisa kuoa, hata mwanamke ambaye yupo naye hajapanga kabisa kuoana naye, hajaingia kwenye yale mahusiano serious. Na kingine jamaa anasema amini kabisa kama kuna mwanamke ambaye atakaa kwenye ndoa bila ya kutoka, yani mwanamke aliyetulia kabisa bila kuhangaika, haamini kabisa kama wanawake bado wapo. Kola akamwambia wanawake wapo sana tu, ila ni wewe tu hujaamua. Na kingine mzee wangu, umri unazidi kwenda, msikilize bi mkubwa, vuta jiko. Ila Chinedu swala la kuoa halitaki kabisa mzee. Kwanza anasema nitakosa uhuru, huwezi kurudi nyumbani midnight, mida ya saa 8 usiku, mida ya asubuhi pia huwezi kurudi, na hata nikirudi nitakuwa nimechoka na performance za nje ya uwanja. Kwa hiyo sioni kama mwanamke wangu atakuwa na kazi nyumbani pale. Jamaa akamwambia ni sawa, kama ukiwa tayari hakikisha unaoa mzee wangu.
Kufua, kumwambia ni sawa, kama ukiwa tayari hakikisha unaoa mzee wangu. Kufua, kuosha vyombo, kupika, vyote utafanyiwa ukiwa tu kwenye ndoa. Wakiwa bado wapo pale wanapiga stori, akaja huyu mchizi anaitwa Michael. Akashangaa, Kola ni wewe? Michael na Kola ni mabest friend toka kipindi wapo shule. Michael kwa sasa hivi yeye ni daktari. Kola akawatambulisha pale kama kawaida ya sisi wanaume, ukitambulishwa tu basi kwa mchizi mwingine ndo tayari mshakuwa wana, yani hainaga mambo mengi hiyo. Kwa hiyo wakaendelea kupiga stori nyingi pale pale kama wanajuana kitambo sana. Kila mtu ana kazi yake ya kueleweka hapo, na maokoto yanasoma namba nyingi sana kwenye akaunti zao za benki. Leo Ani akiwa job huku akapigiwa simu na Chinedu, anataka aende sehemu kwenye mgahawa mmoja hivi wakutane hapo kwa ajili ya chakula cha jioni. Ani akafurahi sana maskini. Ulipofika muda husika akawasili kwenye mgahawa kabla hata ya ule muda aloambiwa, ili kusudi asichelewe. Na hapa hapa kwenye huu mgahawa yule Michael alikuwepo hapa, na ni kama kavutiwa fulani na Ani, maana anamwangalia sana yani, tena anamwangalia kwa kujiba. Ani naye kafika hapa, ni muda kweli unaenda, ila Chinedu atokei kabisa yani. Akachukua uamuzi wa kumpigia simu yake kumsikiliza kulikoni, mbona muda unazidi kwenda afu jamaa atokei. Mchizi akamwambia yupo bize sana kazini, na kingine barabarani kama unavyojua tena Lagos saizi kutakuwa na jam sana, kwa hiyo aendelee kumsubiri kama dakika chache hivi anaweza akatokea. Ani alipoikata simu ya mchizi akampigia Nina kumwelezea alielisi na nini, ila Nina akamtia moyo kwamba huenda ikawa kweli alikuwa bize, na kama unavyojua Lagos barabarani kuna jamu ya magari sana yani. Kwa hiyo aendelee tu kumsubiri mchizi hapo atatokea. Kweli Ani akaendelea kusubiri pale. Akiwa anasubiri, Michael akajisogeza pale pia, akampa hai na nini, akamuuliza kuna mtu unamsubiri sio? Au nikupe kampani kidogo hapa? Ani akajibu anaye boyfriend na wanapendana sana yani, na ana mpango wa kuja hapa sasa hivi kwa ajili ya chakula cha jioni, hivyo si vyema kama akija kumkuta hapa itakuwa mambo ya ugomvi tena. Jamaa akaona poa, akajisogeza pembeni aendelee kufukuzia mwizi gizani. Baada ya muda sana Ani kukaa pale, akaamua tu kuondoka, maana jamaa hajatokea kabisa kwenye mgahawa huo. Akafika nyumbani ana huzuni kishenzi yani, akamsimulia kila kitu Nina jinsi alivyofika, akamsubiri kwa muda mrefu bila ya Chinedu kutokea. Akaja kuwa anampigia simu nazo akawa hazipokei, mara hazipatikani tena, ila Nina rafiki yake akawa anaendelea kumtia moyo tu, huenda ikawa alikuwa bize, kwa hiyo asimchukulie vibaya boyfriend wake. Ani akajibu hata mimi nipo bize, tena nipo bize sana tu, ila uwaga ninatenga muda ili kuwa naye tu. Ani alilalamika sana pale maskini, kama vipi basi siangemwambia hata asijiandae. Kajiandaa katoka kazini mapema kweli kwa ajili ya kufika kwenye mgahawa husika ambao walikubaliana kukutana. Siku inayofuatia Ani akafika mpaka nyumbani kwa Chinedu. Chinedu kwanza alishtuka kidogo, umewezaje kuja hujaniambia kuwa unakuja? Naye akamuuliza kwa hiyo hapa siruhusiwi kuja muda wowote ule? Chinedu akajibu hapana, sicho ninachomaanisha, ila vipi kama ningekuwa nishaondoka? Ani kaja anataka kumpa mama hai. Jamaa akasema hapana hapana, mama yupo tena, kashaondoka. Akamuuliza kaondoka? Kaondoka lini kwani? Akamwambia kaondoka jana, kuna vitu kaviwahi kijijini huko. Ani akamuuliza lakini imekuwaje kaondoka na alisema atamtambulisha kwa mama mkwe kabla ya kuondoka? Jamaa akajitetea itakuwa siku nyingine, kama nilivyokuambia mama alikuwa na dharura, ndio maana kawahi kuondoka. Ani akaelewa na wakaondoka kwa pamoja pale. Jioni mchizi aliporudi nyumbani akamwita mlinzi wake pale na akampa onyo asiruhusu watu wa hovyo kuingia nyumbani kwake. Mlinzi akajibu hajawahi kumruhusu mtu wa hovyo kuingia kwenye hii nyumba. Yule aliyeingia ni girlfriend wako, ndio maana nilimruhusu kuingia bila kipingamizi. Chinedu akamuuliza girlfriend wa nani? Hairuhusiwi mtu yoyote yule kuingia bila ya kuniuliza mimi. Vipi kama angenikuta na mwanamke mwingine huku? Mlinzi akawa akapokea hayo maagizo, akamwacha mchizi akiwa anaangalia picha za toto kali zenye nyashi zao kwa mtandaoni. Leo Ani alikuwa anafanya mazoezi ya kukimbia kidogo, kuweka mwili sawa asubuhi hiyo na nini. Mara akatokea Michael, naye akawa anamsindikiza huku akiwa anampa salamu. Ani akashangaa, "Ah, wewe si yule kaka niliyekuona kwenye mgahawa ile siku?" Mchizi akajibu ndio, kwa hakika ni bahati tena sisi kukutana. Ani akaona huyu jamani kama anamfuatilia vile. Michael akaomba walau alijue jina lake basi ataridhika kutoka hapo. Akamtajia jina lake anaitwa Ani, ila akamtaka aondoke amwache endelee kufanya mazoezi yake taratibu. Kweli jamaa kufika mbali, akamsindikiza tu kwa macho, na ni dhahiri mchizi kampenda sana huyu mwanamke. Siku nyingine tena leo jamaa alipanga kutoka out na mpenzi wake kwenda kufanya shopping na nini. Ani na Nina walikuwa tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye huo mtoko. Sasa simu ya Ani ikaita pale na kuipokea ni Chinedu ndo kampigia, akamwambia yupo bize sana kazini, kwa hiyo hataweza kutokea leo, na akasema atamtumia hela kwa ajili ya kwenda kufanya hayo manunuzi, waende tu na Nina, yeye Kwa leo hataweza kutokea. Jamaa kutoa hata maelezo mengi akaikata simu pale. Nina akamwambia usiniambie nimejiandaa kote hivi alafu bado hatuendi popote pale. Ani akamwambia ndo hivyo, inabidi waende tu peke yao. Baada ya muda kweli walikuwa supermarket na Nina wananunua vya kununua pale, na kwenye supermarket hii hii Michael pia alikuwepo yupo humu. Supermarket hii hii Michael pia alikuwepo yupo humu ndani. Akasogea kwa karibu pale. Ani si akamuona, akamuuliza ni wewe tena? Jamaa akajibu ndio. Ani akamwambia mbona kunifuatilia kila ninapokwenda wewe? Unanifuatilia kila ninapokwenda. Michael akashangaa, mimi nakufuatilia? Mimi pia nimekuja kufanya manunuzi ya vitu vidogo vidogo vya nyumbani. Sasa Nina anamjua vizuri huyu jamaa, akamsalimia, ni wewe Dr. Michael? Mchizi akajibu ndiyo, lakini je, tushawahi kuonana kabla? Nina akajibu ndiyo, alimpa huduma mwezi uliopita. Kumkumbuka ikawa ni ngumu, maana jamaa anakutana na wateja wengi sana kwa siku. Sasa huyu alikutana mwezi uliopita, ila akampa mkono kama kuipokea salamu yake pale. Ani akauliza, kwa hiyo kumbe wewe ni dokta? Jamaa akamjibu, at least naomba mawasiliano yako basi, ili nisiwe na kufuatilia kila unapokwenda. Ani akachukua simu ya Michael na akaziweka namba za simu pale. Nina akawa anaiona hiyo na akaona kabisa hapo kuna kitu kinafuatia. Basi kutoka kupeana namba za simu, mchizi akawa karibu zaidi na Ani. Muda mwingine akawa anamletea chakula mpaka kazini kwake. Ani naye ikawa kidogo ajibani tena kwa mchizi. Pia akawa wanatoka out kama kusindikizana kutoka kazini mpaka nyumbani, ikawa ni kawaida sana kwao. Leo jamaa aliomba walau weekend hii watoke out kwa pamoja, kama Ani atojali vile. Bidada akasema atalifikiria hilo swala. Chinedu kwa wakati huo alikuwa akamtenga sana Ani, simu zake pia akawa pokei. Ani akaenda kumtembelea mpaka nyumbani kwake ili kujua kama kuna tatizo, kwa nini simu zake hazipokelewi, SMS zake hazijibiwi, ila akaishia kuzuiliwa na mlinzi hapa. Akamwambia bosi leo hayupo. Akajaribu tena kupiga simu ya Chinedu, awamu hii Chinedu akaipokea. Ani akamwambia yupo nyumbani kwake, je, yupo ndani? Mchizi akamwambia yupo bize sana kazini na yupo na wateja wengi sana, kwa hiyo kutoka inakuwa ngumu. Ani akataka walau amsubiri jamaa ndani basi mpaka atakaporudi. Chinedu akamwambia funguo zote yupo nazo, kwa hiyo aende tu nyumbani kwake, leo hawataweza kukutana kabisa yani. Chinedu hakuwa kazini wala nini, bali yupo busy, yupo na mwanamke mwingine humu ndani, wana enjoy tu mapenzi yao. Huyu jamani playboy kweli, anatafuna na kuondoka, na si kweli kwamba anampenda Ani kama Ani anavyompenda yeye, bali yeye anamchukulia simple tu. Haya bana, mazoezi asubuhi siku hizi Ani akawa akimbii peke yake, bali anakimbia na mchizi, wanapata kampani na nini, wakawa wanatembeleana kazini. Leo Ani anaenda kwa mchizi, mchizi anaenda kwa Ani. Na kingine, leo Ani aliamua kumkaribisha Michael mpaka ndani kwake, walau mchizi asiwe mgeni sana nyumbani kwake. Jamaa akausifia sana mjengo pale, akampa kimfuko chake alichokuwa akambebea zawadi zake. Nina akamwambia chakula kipo tayari, kama vipi wajiunge mezani kula tu. Michael akagoma, akasema saizi kushakuwa usiku, anawahi kabla foleni ya magari haijawa kubwa zaidi. Bado Ani alikuwa anajaribu sana kumpigia Chinedu simu, ila mwamba akawa apokei kabisa simu zake, wala ikawa ajibu teksti zake kabisa yani. Hii inamuuma kiukweli sana Ani, na anampenda mchizi ile kinoma unaambiwa. Haya bana, life lake na Michael likawa linaendelea. Awamu hii ndo akawa akaja kumtembelea Michael akiwa kazini kwake, washazoeana sana yani. Na walipotoka pale wakaelekea mpaka nyumbani kwa Michael. Kufika naye akasifia sana nyumba ya Michael, ni kali kinoma yani. Mchizi akamwambia amsubiri hapo, anaenda kuleta vinywaji kwa ajili yao. Kweli mchizi akatoka na akarudi na glasi mbili za juisi. Ile Ani kuonja tu hivi, akamwambia hapana. Yeye akadai atumii kabisa vitu vyenye sukari nyingi. Kama hii juisi ina sukari kiwango cha juu sana, hivyo hawezi kuitumia. Jamaa akavitenga pembeni pale, alafu akajisogeza kukaa karibu na Ani. Wakiwa wanapiga story pale, distance za macho tena si mnajua. Jamaa akawa anajisogeza taratibu kweli kwa ajili ya kukutanisha lips pale. Ila Nina akajibu hapana, yeye anaye boyfriend. Michael akamwambia najua, ila tatizo ni kwamba hakujali kabisa yani, hajali kuhusu wewe. Ani akamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo? Ni kweli kwa sasa hivi hawapo kwenye maelewano mazuri, ila haimaanishi kwamba eti hamjali tena na wala haimaanishi wao sio wapenzi tena. Yeye bado anabaki kuwa ni mwanamke wa mtu na mchizi anamjali na kumpenda sana tu. Michael kaongea hivyo ni kwamba anajua anachokisema, hajakurupuka tu kusema eti jamaa kujali, wala hajakurupuka kabisa kumtaka mwanamke ambaye ni kweli anajua ni mali ya mtu mwingine. Pia ukumbuke mwanzoni kabisa walikuwa hapo meza moja, Michael, Chinedu na yule Kola. Siku chache baadaye, leo Chinedu akaja mpaka nyumbani kwa Ani baada ya kukaa naye mbali kwa muda, eti leo ndo akaja kwake. Ani alikuwa na hasira kidogo, maana jamaa kamtenga kwa muda mrefu sana, na sababu za kutengwa alikuwa hazijui ni zipi. Chinedu akadai ni mambo ya kazini tu ndo alimweka bize.
Muda mwingi alikuwa bize, ila kaja hapa anahisi amesha kuwa tayari na anaombi kwa Ani pia. Akatoa pete na kwa heshima akataka Ani amkubalie kuolewa naye. Inaonekana Ani alikubali pete ile ya uchumba. Siku chache baadaye akaja kumtembelea Michael. Kaja kumtembelea mpaka nyumbani kwake, maana ni kwa muda jamaa anamtenga sana yani, naye amekuwa mpokelei tena simu zake na imekuwa mjibu tena teksti zake, na kingine hataki kabisa waonane baada ya na imekuwa mjibu tena teksti zake, na kingine hataki kabisa waonane baada ya kukataliwa ombi lake. Na kingine kwa sasa hivi ni kama mchizi anaumwa vile. Wakiwa wanaongea pale, jamaa kaiona pete, akamwambia naona mahusiano yako yanaenda poa kweli. Akajibu ndiyo, nilikwambia hata ya najua uliniambia atakupropose si ndio? Na kingine najua wewe ni mwanamke mzuri sana. Ani akamuuliza hali yako vipi, lakini umekuwa ukinikwepa kwa muda sana. Mchizi akajibu yupo salama, anachohitaji ni kupumzika tu, kashatumia dawa, anatumia chakula kwa wakati, anahitaji tu mapumziko. Ani pia ni kama kuna kitu kaanza kufeel kuhusu Michael, na Michael pia ni kama anamsikitikia sana Ani kuvaa pete ya Chinedu. Taratibu Ani naye ikawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana yani. Hata akiwa nyumbani huku Nina lilitambua hilo. Akamuuliza kulikoni haujaridhia kuvaa pete ya Chinedu? Akamuuliza unamaanisha nini kuvaa pete? Tangu mwanzo nilikuwa nahitaji kuvalishwa pete. Nina akamuuliza kama hivyo basi kipi hasa kinachokusumbua kichwani kwako? Ani akajibu ni kuhusu Michael. Sasa hivi sio tu kumkwepa bali pia kaitia block mpaka namba yake. Nina akamwambia lakini ulisema humpendi, kinachokufanya ujali sana kuhusu Michael ni kipi? Ani akamwambia ndiyo, wao walipaswa kuwa marafiki tu, haikupaswa kufikia mbali mpaka kuwa wapenzi. Nina akauliza tena kwa msisitizo, je, unampenda? Na hii pete umeipokea ile basi tu vile upo na Chinedu kwenye mahusiano kwa muda mrefu? Nina akamshauri kwa sasa hivi ni bora achukue uamuzi mgumu na kuusikiliza moyo wake, asilazimishe mambo. Na kweli mzee, hata akija kwa Chinedu sasa hivi akawa anamkwepa sana jamaa, hataki tena ile mazoea yaliyokuwa mwanzoni, anadai kachoka na hawezi kufanya kitu chochote kile. Mchizi inaonekana alikuwa anataka kuichapa leo. Akiwa kalala pale, simu ya Ani ikaita. Jamaa kuchungulia kucheki namba mpaka jina ni Dr. Michael. Akajua aha, kumbe ni wewe. Akamkatia ile simu taratibu sana, kisha akairudisha pale pale. Siku inayofuatia jamaa akamkuta Michael, anamwambia nilishakwambia, nilishakuonya ukae naye mbali. Mara akaingia Ani pale pale, akauliza kinaendelea nini hapa? Kwa hiyo kumbe nyewe wawili mnajuana? Jamaa wakajua hapa kushakuwa kubaya. Michael akamwambia naweza kukuelezea kila kitu. Chinedu akaondoka, Ani akaunga naye nyuma. Michael pia akaunga huko huko pia. Ani alirudi nyumbani akawa analia kishenzi yani. Kwa hiyo kumbe Michael na Chinedu walipanga yote yale. Michael alitumwa na Chinedu kuja kumtongoza ili Chinedu aone kama kweli Ani ni mwaminifu, na kama akishinda basi ndo hapo atampropose na kumvalisha pete ya uchumba, na kama angeshindwa basi angeachana naye forever. Ani alilia sana maskini. Kwa hiyo kumbe Chinedu alikuwa mwamini kwa kipindi chote hicho, yani mpaka kuamua kumtumia watu wa kumtongoza kweli. Michael aliamua kuja mpaka nyumbani kwa Ani, ila Ani hataki kabisa kumsikiliza na kutaka kusikia chochote kutoka kwa wawili. Jamaa akamwambia anaweza kukuelezea kila kitu kilichotokea. Akaanza kusimulia pale. Yeye na Chinedu walikutana kwa mara ya kwanza sehemu fulani hivi. Walikuwa wapo wanakunywa bia na nini. Alikuwa yupo na Kola, ambaye huyo Kola ni rafiki yake sana tangu utotoni, na kingine Kola ndo akachangia sana katika mafanikio yake mpaka kuwa daktari. Chinedu alikuwa anataka mwanamke anayemwamini, kwa hiyo akataka kumtuma Michael akamtongoze Ani. Akimkataa basi huyo ni mwanamke wa kuoa, na kama akimkubali basi atakuwa ni msaliti. Michael anadai yeye aligoma na hakutaka kabisa kukubaliana na hilo swala, na kingine akawashauri kama anataka kupima uaminifu wa mwanamke wake kuna njia nyingi sana kuliko kwenda kucheza na hisia zake. Ila kadiri alivyoendelea kugoma ndivyo kadiri pia walivyoendelea kumshawishi. Wakamwonyesha na picha ya Ani. Sasa mchizi anasema alipoiona picha ya Ani hapo hapo alijikuta tayari kampenda Ani. Angemwacha endapo kama wangekuwa na mahusiano ya kawaida. Na kingine kama mchizi alikuwa anampenda kweli, lakini aligundua mchizi ampendi, bali anataka kumpima uaminifu wake ili kusudi kumweka ndani kama mke tu, lakini sio kwa mapenzi ya kweli. Na kingine kama asingekubali basi wale jamaa wangetafuta mtu mwingine. Kwa hiyo alikubali vile kwa ajili ya usalama wa Ani asije akaenda kwa mwanaume mwingine. Na yale yote aliyoyafanya mpaka kumtongoza Ani hakufanya kwa ajili ya Chinedu eti kupima uaminifu wa mwanamke wake, bali alifanya kwa kuwa kweli alimpenda Ani na alikuwa tayari kufanya chochote ili kusudi kumpata Ani. Siku chache baadaye walikutana tena na Chinedu na akasema hawezi kuendelea tena kufanya hivyo. Chinedu akamjibu ni sawa, ila kwa sasa hivi nataka ukae naye mbali sana yani.
Ndio maana kwa muda ule alikuwa akamtia bloku, yalikuwa ni maagizo ya Chinedu akae naye mbali, lakini alijitahidi sana kukaa naye mbali akashindwa kwa sababu tayari kampenda. Nina hii story ilimuingia vizuri na akawa kaielewa. Ila Ani sasa akamuuliza, kwa hiyo unatarajia ni kuamini wewe kwenye story ambayo unaonekana wewe ndo main character, hao wengine wote ndo maadui, si ndio? Akamfungulia mlango atoke nyumbani kwake, hataki kabisa ukaribu naye. Michael akaondoka. Siku chache baadaye kupita, akaja Chinedu mpaka nyumbani kwa Ani, ila hakumkuta Ani kabisa, alimkuta Nina na akawa anamuomba Nina amsaidie kuongea na rafiki yake. Nina akamwambia kwa sasa hivi Ani yupo bize sana, hawezi kupata muda wa kuongea na mtu yoyote yule. Jamaa akamwambia nitakupa hata hela, wewe ongea naye basi. Nina akawaza huyo ananiona njaa kali, si ndio eh? Akamwambia we mzee, Ani alikuvumilia mengi sana, muache kwa sasa hivi walau apate amani ya moyo wake. Ni mara ngapi alitenga muda wake mpaka kuacha kazi ili kusudi kuja kukaa na wewe tu, lakini wewe ukujali vyote hivyo, ukawa unamwacha kwenye mataa, muda mwingine unampa ahadi za uongo. Chinedu akaongea kwa hasira, nataka kuongea naye. Akamwambia oho, unanipandishia mi sauti, mimi ndo unanipandishia sauti. Unahisi nitakuwa mpole kama Ani, si ndio? Nitakuitia majirani hapa wakukomesha ujue, na nilipewa hii hapa nikurudishie. Nilipanga nikaiuze ila nikaambiwa ni feki, kama ulivyo wewe feki tu. Mchizi karudishiwa mpaka pete yake bana, hakuna tena mahusiano hapa. Jamaa aliporudi nyumbani akiwa na huzuni zake, hakukata kwa kutulia mzee. Mama akaingia na mwanamke. Huyu mwanamke ana mimba ya Chinedu. Jamaa alimpa ujauzito na akamtelekeza huko mtaani, na kingine alimpa mpaka hela ili kusudi tu akaitoe hiyo mimba, ila huyo mwanamke akagoma, akaamua kumtafuta mama yake na Chinedu. Sasa hivi kampata mama, akamrudisha nyumbani. Mama akamuuliza, kwa hiyo ulitaka kukataa damu yako? Ulitaka kukataa damu yako si ndio? Akajibu, hapana mama, huyo mwanamke ni malaya, anachojali ni pesa tu, na kingine nilikuwa nioe hivi karibuni. Bi mkubwa akamwambia, kwa kuwa hutaki kuoa kwa hiari yako, huyo aliyekubali kukubebea katoto kako tumboni ndo atakuwa mkeo kuanzia leo. He, na ndo hivyo mzee, bi mkubwa kashatoa maamuzi, hakuna wa kuyapinga hapo. Anataka au hataki, ni lazima aoe bila ya kupinga. Upande wa pili huku Nina kaja kumpitia rafiki yake kutoka kazini kwenda nyumbani, na hajaja peke yake, anadai kaja na mtu. Akamuuliza nani tena umekuja naye? Akamwambia ni Michael. Akashangaa, Michael? Akamwambia ndiyo, anamruhusu kuingia hapa, ila asiwe mkali sana kwake, aachilie moyo, huyu jamaa anampenda kweli kweli. Nina akatoka pale, Michael naye akaingia. Bado anajitetea maskini, anasema alitaka kumuokoa kutoka kwa mtu asiyemjali. Yeye ni daktari na muda mwingi huwaga yupo bize kazini, ila aliamua kutoa muda wake sadaka kwa ajili ya Ani. Yeye hakutoa muda wake sadaka kwa ajili ya Chinedu, bali alitoa muda wake sadaka kwa ajili ya kumpata Ani. Hakufanya kutimiza game la Chinedu kweli, na kingine kajaribu kweli kukaa naye mbali, lakini anashindwa kujiweka naye mbali. Ani akamsikiliza. Hata hivyo yeye mwenyewe anampenda kweli Michael, akamkumbatia pale, ishara ya kumsamehe kiroho safi kabisa. Na kingine hao washikaji wanaendana hata hivyo eh. Chinedu hakujua anapima kina cha bahari kwa miguu aisee. Upande wake ikawa ni mtu wa pombe kukaa ndani. Kola ndo akawa anafanya kazi ya kumzuia tena. Akamwambia huwezi kuwa unajitesa kama hivi kisa mwanamke tu. Kwenye mtandao kaona picha ya Michael na Annie wamejiposti, washavalishana mpaka pete na kufunga ndoa, wameshapanga mpaka tarehe. Afu yeye kaletewa mwanamke malaya kisa tu ana mimba yake na inatakiwa waone naye siku so nyingi. Kola akamwambia lakini ni makosa yako mzee. Kingine ulimpa Michael uhuru afanye chochote kile. Ndo kama hivyo sasa, wameshapendana kweli. Ilimbidi Chinedu akubaliane na matokeo tu sasa. Hana la kufanya. Kapigwa bao la mapema kweli. Ukidharau kilichopo kwako, kesho utakithamini kikiwa kwa jirani yako. Kama huyu jamaa angempenda na kumjali Ani, wala asingempoteza. Alimpata mwanamke mzuri kweli, mwanamke mwaminifu, mwanamke anayejali, mwanamke aliyetenga muda wake yote kwa ajili yake. Lakini mchizi vyote hivyo akavipuuzia na akaona kurukaruka ndo kuna faida, akaamua kumpima kwa kumtumia jamaa. Hatimaye kipimo chake kimefikia mwisho, aliyemtuma ndo kaopoa tunda sasa, na uongo dhambi. Michael akapata wife material kweli yani. E bana, na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa We Found Love. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii kazi? Hakikisha tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Clay Mswahili.
Tumewasha Mswahili TV, leo tunaingia, tumenunua bando, burudani tunachukua.
Hatuchoki kujifunza, tunarudi.